Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Ndugu rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena kwenye mwendelezo wa masomo haya. Tunaendelea kujifunza Biblia kwa kutumia mwongozo. Sasa mtu anaweza akawa anasikia mwongozo mwongozo. Tunatumia kitabu kinachotuongoza kujifunza Biblia, kitabu ambacho kina vichwa vya somo. Hivi vichwa tunavyovisoma siku fulani, tunasoma somo gani? Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya Jumatatu ambayo tuna somo linalosema mapigo matatu ya mwanzo.
Mapigo.
Kule Misri kulikuwa na mapigo. Leo ni mapigo ya mwanzo ya Jumanne.
Jumanne leo.
Nimesema Jumatatu.
Leo Jumanne, Jumanne leo. Haya, tuendelee hivi.
Haya bwana. Sasa kabla tujaendelea tupate kuomba.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako na ulinzi wako, umekuwa nasi, umetuleta tena siku ya leo tujifunze. Tunaomba utufundishe sawasawa na mapenzi yako. Mtazamaji wetu tunamuombea apate kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Mapigo.
Mapigo.
Ila jana mkakubaliana nani aliyefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mkasema wote wawili. Mimi nilikuwa nataka niseme ni yeye, sababu alikuwa na uwezo wa kukataa na kukubali. Kumbe ni wote wawili. Yeye ndio kiongozi wa moyo wake, aseme ndio au hapana. Kwa hiyo na mazingira tena ya Mungu.
Unaweza amina, amina. Kama kwa hiyo umekubaliana.
Tumekubaliana.
Tuendelee. Sasa mapigo matatu ya kwanza.
Tuendelee. Mapigo ya tatu ya kwanza.
Tuone jinsi ambavyo yanavyomfanya Farao awe na moyo mgumu, na twende ni Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 mpaka sura ya 8 mstari wa 19, lakini tutakuwa na muda wa kusoma yote haya. Tutaangalia pigo la kwanza linalolenga dhidi ya maji ya Nile kuwa damu. Nyingine vyura vinatoka kwenye mto vinakuja kwenye makazi ya watu, na nyingine chawa au mbumbu, chawa kinim, tungesema kinim Kiebrania, inakuwa chawa chawa, mbumbu hivi kadhalika.
Nani kama zile kunguni kunguni.
Sasa nani anapigwa?
Naam. Nani anapigwa?
Farao anapigwa,
Wa Misri.
Wamisri wanapigwa,
Lakini
au miungu ya Farao inapigwa?
tukiangalia toka tulivyoanza, Mungu kutaka kuonyesha kwamba yeye ni mkuu. Anataka muonyeshe Farao kwamba yeye ni mkuu kwa kudhoofisha au kwa kupiga miungu yake, ili ajue kwamba kuna Mungu mkuu. Kwa hiyo mimi naona Mungu anataka kushindana na miungu ya Farao ili aone kwamba amekosa njia.
Aha. Kwa hiyo Mungu anapambana na miungu ya.
Mimi naona Mungu anapambana na miungu ya Misri.
Twende tuone, twende tuone, twende tuone. Pigo la kwanza,
Pigo la kwanza.
sura ya 7 mstari wa 17 mpaka twende tuanza 17, nitakwambia tuishie.
17. Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu.
Ikawaje?
Na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni.
Ishia mpaka hapo, na ndivyo ilivyokuwa. Akasema sasa utaniona, sasa utajua nakupiga. Lakini sasa anavyopiga anapiga nini? Mto.
Mto.
Baadaye uvundo, samaki wamekufa. Na nani wanachukizwa? Wamisri wote.
Wa Misri.
Nani amepigwa?
Hapo
Sasa kwa taarifa yako, kuna Mungu walikuwa naamini katika miungu wa Misri.
Mungu mto anayetawala mto.
Mungu wa Naili Hapi, aliyejulikana kwa jina la Hapi.
Aha.
Wao waliamini kwamba nani, maji ni chanzo cha uhai.
Mungu Hapi ndiye anayewapa uhai bwana.
Aha.
Sasa kwa kipigo hiki tuko pamoja, tuko pamoja.
Mm. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Kwa kipigo hiki
Mhm.
Mungu anasemaje? Anasema aha, Mungu wenu Hapi anawapa uzima, eh?
Mm. Mnamwamini eh?
Mnamwamini, eh? Hamtaki kunisikiliza mimi?
Mhm. Mm.
Haya, kuleni uozo na samaki waliokufa.
Uozo.
Wewe unaweza kula samaki waliokufa? Tumbo litauma au ni sumu?
Kwanza hata sio tamu.
Nani ana nguvu, Yahwe au Hapi?
Yawe.
Nani kapiga?
Yawe kapiga.
Amempiga nani?
Kampiga Mungu wa mto, Mungu mto Nile, Hapi, kampiga Hapi.
Na nani anachukizwa?
Wana wa Misri.
Na indirect wamepigwa nao.
Mm.
Hata kama sio moja kwa moja, nao wamepigwa.
Wamepigwa kupitia kwa Hapi.
Haya. Twende la pili. Pigo la pili. Sasa hapo amesalimu amri, hajasalimu amri. Ukiendelea kusoma utakuta kwamba Farao akaufanya moyo wake kuwa mgumu. Baada hapo akaambia Musa, naomba mniondolee, naomba mfanyie. Mwanzoni walitafuta kufanya nao muujiza kama huo huo wa kubadilisha maji kuwa damu na kutunisha msuli. Halikapita. Mungu akasema, nataka nionyeshe uweza wangu na nguvu yangu. Mimi ni Yahwe, mimi niko ambaye niko kinyume cha miungu inayoshikilia watu wangu. Hapi pigwa. Twende la pili sasa,
La pili ni
kuanzia fungu la 6 8 hiyo 6 na 7. Hebu tusome hayo mawili tu hapa.
8:6. Basi Haruni akaunyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
Ushaona manabii wa uongo.
Mm.
Haruni fimbo akaita kutoka kwenye madimbwi, kutoka Nile, akaita kutoka kwenye visima, haya njoni njoni.
Mm. Mm-hmm.
Vyura
Mm-hmm.
kulingana na imani hii ya hawa wa Misri walikuwa ni mungu Heqet.
Ya Kimisri. Mm. Mungu Heqet. Mm-hmm.
Na hawa waliheshimiwa, wanahusika na uzalishaji, fertility.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sasa wamejazana, sasa wamekuwa ni udhia sasa.
Mm-hmm.
Walipaswa kukaa majini huko, walikaa kwenye madimbwi. Sasa wamekuja wamevamia watu
Mm. Mm.
na kuwa udhia. Hilo lilikuwa ni pigo
La pili
la pili. Na wao wakaamua kuigiliza na kufanya kama wao, kama hicho Musa Haruni alichokifanya.
kaonekana haina maana,
Sasa na hapo mpaka hapo anasema
bado tunaenda sawa
Farao akaufanya moyo wake kuwa mgumu.
kuwa mgumu. Mm.
Ameonyesha uwezo wa Mungu, naye akasema nami naweza. Kwani wewe tu unaweza?
Aka counterfeit.
Mimi naweza. Aka counterfeit miungu yao. Sasa unajua la tatu, twende la tatu.
Mm-hmm.
La tatu tumesema damu, maji yamegeuka kwa damu,
Mm-hmm. La kwanza hizo, la pili.
vyura wanatoka kwenye maji. La pili. La tatu,
Mm.
sura ya 8:16 mpaka 10, tuanze kwanza 16, tuanze 16.
16. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri.
Waganga nao walijaribu wakujaribu. 18.
Walijaribu. 18. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Kwa hiyo safari wameshindwa waganga, hawajaweza.
Sasa hebu chungulia kwenye hii mifano yote. Wao Mungu anaonyesha uwezo wake, nao wanajaribu.
Na wao wana
Lakini hili la tatu la chawa, kwa nini haikuwezekana?
Haikuwezekana. Walishindwa.
Kwa nini walishindwa?
Uwezo ulikuwa mdogo
Sasa ukitaka ujue tofauti kati ya Mungu na miungu, Mungu anaumba, miungu haiwezi kuumba,
na miungu. Wanaigiza.
wanaigiza.
Amina.
Kwa hiyo hapa akasema hiki ni chanda cha Mungu, hii ni uwezo miungu iliyopo hapa tunavyojua hii haiwezi kufanya hiki kitu, ila atakuwa ni huyo wanaomsema huyo kina Musa, huyo Yahwe.
Huyo sasa ni Yawe kabisa.
Lakini wanakataa kujisalimisha. Hivyo unajua unaweza kupiga mtoto, mama nimekosa, mama nimekosa, mama nimekosa. Utadhani amekutambua kama baba kweli, umwachie sasa, umwachie baba. Ndio anasema anafyonza, anasema tuone sasa. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa.
Tarudia.
Nani anaofanya moyo wake kuwa mgumu sasa? Ndio hapo tunaona kwamba hii miujiza uitikiwa hawa watu ulikuwa ni kusema kwamba na sisi tunaweza, na sisi tunajaribu. Au hapa hii ya mwisho, hata kama unaweza hatutaki.
Bado. Bado tutapambana tu.
Wewe ushashawishiwa na miujiza ya Mungu katika maisha yako. Mungu amedhihirisha waziwazi kwamba huyu ni Mungu, hapa ni Mungu, hapa haikuwa ujanja wangu. Ishawahi kutokea namna hii? Mimi nasema hata achana na wewe tu au na mimi binafsi, hata tu katika maisha yetu ya kawaida. Hivi jua kutoka mashariki kwenda magharibi, huu ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wa Mungu?
Kwenda magharibi ni uwezo wa Mungu.
Hivi kutotambua kwamba yupo muumba wa mbingu na nchi aliyeumba jua na mwezi na nyota ni ugumu, sio ugumu?
Ni ugumu.
Kuna kitu kinaitwa mazoea. Ni dalili za ugumu nini?
Mazoea ni dalili za ugumu.
Ameona ule muujiza wa nyoka anameza na ni nyoka ndogo. Ameona damu inageuka inakuwa maji, yanageuka kuwa damu. Sasa naamini, lakini naweza nikajaribu. Ameona habari ya chura kwa wingi wanakuja nchi kavu. Ameona habari ya chanda. Amezoea hajazoea?
Amezoea.
Ndio ugumu mwenyewe.
Ndio.
Rafiki yangu, sijui kama haya habari ya mazoea ya kukutana na miujiza ya Mungu, matendo ya Mungu yanayoshuhudia uweza wake katika maisha yetu wanadamu, lakini hata pia sisi mmoja mmoja, yamekuacha wapi? Ufunuo sura ya 14 inasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hivi nani wa kuogopwa?
Mungu.
Bosi anayekulipa mshahara au Mungu anayekupa kula mwenyewe? Maana kuna watu wana pesa lakini anashindwa kula. Huu ni wakati wa kumcha Mungu na kumtukuza. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa unatukumbusha, unatuhimiza tunapoyaona hayo yaliyowapata wenzetu kwa mfano, yatupatie hekima sasa na sisi tuepuke kiburi cha kifarao. Baba, ikiwa kama kuna yeyote kati ya wasikilizaji wetu ambaye kwa namna fulani umesema nayo na umemgusa na yuko tayari kujisalimisha kwako na kukuchukulia kwa umakini kwa yale mambo madogo ambayo amekuwa akiyapuzia katika maisha yake. Kuna mambo ambayo umetaka ayafanye, lakini ameahirisha, amesema nitafanya wakati mwingine au kwa msaada wa mtu mwingine au yeyote yule. Baba, kampatie rehema mtoto wako huyo anapokunyenyekea na kutembea katika sauti yako. Kila mmoja wetu katupatie neema ya kusikia sauti yako na kutembea sawa sawa naye.
Mpaka wakati mwingine, ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Ndugu mtazamaji, hapo ndipo tumefika mwisho wa somo letu la siku ya leo. Tumeangalia na tumeona mapigo matatu ya kwanza. Kesho kuna somo zuri linalosema mainzi, mifugo na majipu. Hayo tena ni mapigo mengine matatu yaliyofuata. Basi usikae mbali, tuendelee na masomo haya. Mwenyeji wako mimi nilikuwa Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile.
Tunazidi kukukaribisha, usikae mbali, karibu sana.